Hivi karibuni tumepata matukio hapa, kamanda kaimu RPC, matukio ya watoto wadogo tu wa shule wanajiua. Sasa unajiuliza mtoto wa sekondari anajiua kwa sababu gani? Hana biashara kusema kadhulumiwa, na nielewa vizuri. Hana mpenzi kusema labda amemsaliti. Hana mali kusema labda wanagombania urithi. Ni ishara kwamba hatutengi muda wa kutosha kukaa na watoto wetu pia. Tutenge muda tuwasikilize watoto. Kwenye hili naomba nitumie dakika 2 za ziada. Katika hali ya kuendelea kupambana na msongo wa mawazo, matatizo ya kisaikolojia na kujenga afya ya akili ya jamii yetu, ni muhimu wazazi muendelee kutenga muda wa kukaa na watoto wenu. Jengeni urafiki na watoto, jengeni urafiki na urafiki wa watoto wenu, na jengeni urafiki na walimu wanaowafundisha watoto wenu. Lengo ni nini? Tuendelee kuzisoma hisia, matamanio, hofu na changamoto wanazozipitia watoto wanapokuwa mashuleni ama wanapokuwa majumbani. Hii tabia ya watoto kuanza kujinyonga si tabia njema, ni ishara kwamba kuna mambo wanayo lakini wanashindwa kusema kwa watu walio karibu nao. Kwa hiyo ni muhimu sana wazazi wenzangu na walezi, tuendelee kujenga ukaribu na watoto wetu, kuwasikiliza watoto wetu, kuwatia moyo watoto wetu na kuwajengea ujasiri wa kutueleza changamoto zao pale wanapokuwa wanazikabili au zinawakabili, ili mwisho wa siku tupunguze hii changamoto ya watoto kuwa waoga na hatimaye kuathirika kisaikolojia na kupoteza maisha yao.